Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Dorea Chege akiwa pamoja na mume wake DJ Dibul waliweza kukifanya pale, na ni kitendo ambacho kimeweza kuwanyamazisha mahaters ambao wamekuwa wakieneza allegations kwamba eti Dorea Chege na DJ Dibul hawapo pamoja kwa sababu ya cheating allegations, na wengine wakawa wanawekelea gender based violence pale. So Dorea Chege akiwa pamoja na DJ Dibul for the first time baada ya hizi rumors waliweza kuonekana, ambapo hata waliweza kudensi na kwenye background sound ilikuwa nyimbo ya mapenzi ambayo ilikuwa inasema kwamba mapenzi yao yatazidi kunoga na hawawezi tengana pale. Na hii ni message ambayo umeweza kuwatumia ma haters kwamba hata wafanye aje hawawezi tengana. So Dorea Chege akiwa pamoja na DJ Dibul waliweza kucelebrate birthday ya mtoto wao for the first time ambaye aliweza kufikisha umri wa mwaka mmoja, na hii ni birthday yake ya kwanza ya huyu mtoto wao ambaye anafahamika kama Tifara Wanjiku Ndegwa, ambapo waliweza kucelebrate na pia ikawa ni birthday ya kimashuhuri ya kifahari ambapo waliweza kuinvite wanamuziki mashuhuri kama Bahati pale, Wapendwa Music na ma celebrities wengi mashuhuri waliweza kutenda hii birthday ya huyu mtoto. Na Dorea Chege akiwa pamoja na DJ Dibul waliweza kushare heartwarming birthday message pale kwenye ukurasa wao wa social media, ambapo waliweza kusema hivi: "Happiest birthday to our precious baby girl Tifara Wanjiku Ndegwa. Mommy and daddy love you more than words can express. You are the sparkle in our eyes, the beat of our hearts. We are doing our best to give you the world and can't wait to see you shine. Here's to another year of laughter, adventures and making memories. We love you, little one." Na pia Dorea Chege aliweza kumzawadi huyu mtoto zawadi nononono hadi wakaweza kumzawadi gari pale, ambapo aliweza kushare message moja pale ambapo alisema kwamba anything she wants she gets. Her wish is our commander. Thank you for making her day extra special to those who attended her birthday. Na kabla tuweze kuangalia allegations ambazo zilikuwa zimeenea, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kuhusu hii birthday. Milichebi aliweza kuandika pale "Happy birthday beautiful." Kabi wa Jesus naye akasema "Happy birthday beautiful", na Purity Thuku "Happy birthday beautiful baby girl, you all look amazing." Na kuna huyu anafahamika kama Diana Ruvanda alisema "Happy birthday to the little angel." Diana Chacha, "Happy birthday to a little diva baby girl." To Dorea Chege and to DJ Dibul, good job. Na last kuna huyu anaitwa Nelly Yons alisema "Wambea, there is no room for you here. Happy birthday baby girl." So stori za hawa wawili eti kutengana zilianza way back a few months ago, ambapo kuna mwanadada fulani ambaye aliweza kutokea pale na akaweza kueneza allegations kwamba DJ Dibul amekuwa akimcheat Dorea Chege na eti amekuwa akinyandua madem pale ambao amekuwa akiattend shows za kwake kwenye gari la kwake, hata amekuwa akiwalipa ndiposa waweze kunyamaza pale wasiweze kueneza story ya yeye kuhanya nje. Na ni story ambayo iliweza kumfikia Dorea Chege, ambapo hata aliweza kutaka huyu mwanadada aweze kutoa evidence, lakini mwanadada kutoa evidence pale na ikapelekea Dorea Chege kuchukua hatua na akaweza kuripoti pale kwenye police station, ambapo ilikuwa mwanadada aweze kujifikisha pale, lakini hakufika pale, so hii story ikaweza kufia pale.
Na kukakaa kidogo kukawa kwamba kuna mwingine aliweza kujitokeza na kusema kwamba eti DJ Dibul amekuwa akipigwa vibaya na Dorea Chege, yani gender based violence pale, na ikawa kwamba eti akawa anasema kwamba Dorea Chege ndiye amekuwa akisema kwa hiyo nyumba DJ Dibul hana lolote pale, na akaweza kusema kwamba hii iliweza kupelekea wao kuweza kutengana na kusema kwamba pia kuna wakati ambapo aliweza kumpiga vibaya hata ikawa kwamba anavalia miwani pale, na baadaye waliweza kujitokeza na wakaweza kusema kwamba hiyo story yote ilikuwa tu ni ombea na hakuna kitu kama hicho pale, na ikawa kwamba Dorea Chege akiwa pamoja na DJ Dibul uliweza kujitokeza na kusema kwamba no one or anybody anaweza kuingilia kati ya relationship ya wao waweze kutengana pale, haiwezekani, na wakaweza kusema kwamba it's them against the whole world pale. Na baadaye kukakuja kwamba kukawa na allegations zingine ambazo wanadada fulani waliweza kujitokeza na kusema kwamba eti DJ Dibul aliweza kumchita Dorea Chege pale, na ikawa kwamba yule ambaye aliweza kucheat na DJ Dibul pale hivi sasa anatarajia mtoto pale, na kukawa kwamba wanasema kwamba hivi sasa Dorea Chege atakuwa mama wa kambo pale, na ni story ambayo imewadia just after Dorea Chege na DJ Dibul kuweza kucelebrate birthday ya mtoto ambayo ilikuwa ya kufana kweli kweli. Na kwa hizi allegations za DJ Dibul kupachikana mimba ziliweza kusema na wanadada fulani, na ndo hizi hapa.
Nimetoka huko kwa Edgar and the tea is hot and I'm about to serve it to you. There is a lady, nimesema allegedly, that is 4 months pregnant for Dibul. Hakuna mtu ajui tabia zake, ziko kila mahali na ameonekana, tumemuona, we have seen. Na ati dem anasema ati alimwambia it's the pregnancy, he will take care of the kid, ati oh asitoe, huyu mtu atatulia huyu msichana. Jamani, niliwaambia tu DJ stay away.
Guys, mnakumbuka last niliwaambia aje? Ile time yenye nilikuwa naongelelea chai ya Njugush. Nikiongelelea mambo ya Njugush. Do you remember, guys? Na mwishowe nikamalizia na sijui tukunywe chai ya Dorea na DJ Dibul cause niliambiwa na msee they have broken up. Apparently it's true cause Dibul is expecting a baby with a side chick. Nakwambia raundi ni tea after tea. It's tea after tea. Hakuna kulala. We nunua tu bundles. Ongoja kukunywa chai. Ongoja kukunywa chai. Nunua bundles, ongoja kukunywa chai. Eh? Amkeni tuogope wanaume. Amkeni tuogope. What does Dorea not have? What does Dorea not have? These men. Ai. A baby. Na ako na newborn.